Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika eneo hili la Tana River katika kijiji cha Bananei, na tumefika hapa kwa minajili ya kuja kuanzisha mradi wa uchimbaji wa kisima, na mradi huu utakuwa ni mradi wa 24 kulingamana na ile miradi ambayo tumeweza kuitekeleza katika eneo hili la Tana River, miradi ya visima. Na tukisema hivi hatumaanishi ya kwamba miradi ni hiyo peke yake au idadi ya miradi ya uchimbaji wa kisima ni 24 peke yake, la. Tukichanganya na miradi ambayo tumeifanya katika miji mingine, katika mji wa Mombasa, katika eneo la Mokowe, tutakuta visima ni vingi zaidi ya hivyo ambavyo, au idadi ya visima ambao tumeweza kuzichimba ni nyingi kuliko hiyo idadi ambayo tumeweza kuitaja. Lakini katika eneo hili la Tana River, alhamdulillah, huu utakuwa ni mradi wa 24, na mradi huu umesimamiwa na mama yetu akishirikiana na kikundi cha Akhawati katika eneo la Oman, mama yule yule ambaye yuko na sisi Sako Tobako, yuko na sisi masaa 24, ataka kujua kuna shida gani katika maeneo haya ya Tana River au katika maeneo haya ambayo kwamba tunakuja mara kwa mara. Basi mama huyu akishirikiana na Akhawati kutoka Oman ametutumia amana kama hii ya kuweza kuja kuwachimbia ndugu zetu wa Bananei, so ndugu zetu wa Bananei kisima katika eneo hili ambalo kwamba halina kisima. Kama tutakavyokusikia wenyewe, ni eneo ambalo kwamba lao wakitaka kunywa maji basi ni mpaka wagharamike, si tu kugharamika kifedha, na ni mpaka watumie masafa marefu kwenda kuyatafuta hayo maji katika mto au katika mito.
Kwanza tunabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametujalia kutoka tutokako tukafika mahali kama hapa Bananei. Lengo na madhumuni ni kuweza kuanzishia ndugu zetu wa mji huu bidhaa ambayo kwamba ni muhimu, bidhaa ya maji, kwa sababu maji ndiyo uhai wa mwanadamu. Ndicho kilichotufanya sisi tukakata barabara mpaka tukafika mahali kama hapa. Lengo na madhumuni ili tuwasaidie ndugu zetu hawa wa Bananei. Na nyinyi mnasemaje?
Asanteni sana, tunashukuru sana kwa Mola. Alhamdulillah, sisi wanakaa miaka mingi sana hapo. Sisi hakuna maji, hakuna nini, msikiti hakuna kitu, madarasa hakuna. Alhamdulillah, tunakuomba Mungu unalete baraka, maji na msikiti.
Hapana, Swahili mzuri.
Sema, sema shukuru, tashukuru sana nyinyi nakuja.
Vijana zungumzeni bwana, mkiwa kijana mmoja
Sasa
Hai.
njoo kwa upande huo.
Kwa niaba ya watu wa Bananei, sisi tunashukuru kwa wafadhili wenye umekuja leo kutusaidia kutuchimbia kisima na pia kutuahidi kuwa tutajengewa pia msikiti. Tunaomba mengi msaada. Kwa hivyo tumeshukuru sana, tunaombea Mungu pia nyinyi.
Na pia inshallah tuko katika procedure ya kuhakikisha pia tumeweza kujenga msikiti katika eneo kama hili, kwa sababu kama tulivyowasikia hapo awali tulipokuwa tukizungumza na wao ni kuwa wanahitaji pia msikiti na madrasa katika eneo kama hili, na inshallah tuko katika kwenda mbio na tuhakikishe kwa uwezo wa Allah tumeweza kuwajengea msikiti. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.